Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise God. Salimia jirani wako, mwambie karibu sana katika kanisa la Mungu. And God is good and all the time. Hallelujah. I thank the Lord for this time that He has given us. I really adore Him. I glorify Him and I worship Him. Kama naweza chezewa kinanda kidogo tu. At the time I will be. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are you ready to listen to the word of God? Let me see your hands today. Are you ready to hear from God? Hallelujah. The Lord has done it again and again and again and again. Hallelujah. I am here because of the grace of God. I am a representation of the grace of Elohim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nataka tukaweze kuwa na wakati mdogo wa kufikiria neno la Mungu, tukaweza kujua nini Mungu ambayo anataka kutunenea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are you ready to listen to the word of God? Are you ready? Let us close our eyes for the word of prayer. Mahali ambapo ulipo, tafadhali tuombe. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before your holy presence, Almighty Father. We give you all the glory. We adore your name. We give you all the honor, Lord. And we adore you above every other God. Wewe Bwana umetenda haya miujiza na unayatenda tena na tena, mfalme wa ajabu. Mimi ninakupa sifa, ninakuinua, nasema wastahili Elohim. Sukaribie Bwana katika wakati wa sasa. O mfalme wa wafalme, ukaweze Bwana kutunenea neno lako jemedari katika maisha yetu, ili maisha yetu jemedari yawe tofauti, uyabadilishe, uyafanye mapya. Si utawale Bwana mabwana, utawale hawa watu, utawale kikao kijemedari. Wacha moto wako Bwana ukaweze kushuka Bwana katika kikao kijemedari. I am here, Lord. I am here, Father. I am here, God Elohim, the God of our God, oh, the God of Abraham, Isaac and Jacob. Here I am, Father. Come and use my heart, use my tongue, use my everything, oh God. Come and speak your word, O Lord. And in the mighty name of Jesus Christ we pray and we believe. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Oh, tonight is going to be a wonderful day. For the Holy Spirit of God is among you. Basi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit He is going to reign above you all. The power of God is going to come down. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Hallelujah. Yes. Hallelujah. I want to speak a word. Let me see your books. Kama umejitayarisha, tayarisha vitabu vyenu tafadhali. The word of today is going to be conquering your breaking points. Conquering your breaking points. Hallelujah. Conquering your breaking points. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Inamaanisha kwamba umeyavunja vunja na umeelea juu ya yale ambayo yalikuwa ni shida kwako. What is breaking points? Hallelujah. Ni wakati ambapo unafika katika maisha yako uko na uchungu mwingi sana, unashangaa utaenda wapi, kwa maana umefika mwisho, uko karibu ya ku give up, ya kusema I am done now. Breaking points. That every man and woman has a limit. Kuna ile wakati ambapo unafika katika maisha yako unasikia ni kama unamalizika katika nguvu. Hallelujah. Unashangaa utafanya nini, kwa maana ni mwisho wako. Breaking points. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Church of God, there are many of us ambao tumeonekana katika wakati huu. They are under their breaking points. Hallelujah. May God have mercy upon us all. Wamefika katika maisha yao, wanaangalia kulia, wanaangalia kushoto, wanashangaa watafanya nini. Wanaangalia katika in the north and in the south, they see no hope. Maisha yao yamekuwa magumu sana. Wameita Mungu, sasa wanaelekea ku give up. Lakini leo tutajua yale ambayo Mungu anataka kusema, ya kwamba tutakuwa washindi katika our breaking points. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And what is breaking point? It is the moment of greatest strain and pressure and stress. Ni wakati ambapo kuna shida mingi, stress. Unajikaza sana. Watu wanaamka asubuhi, wakiamka asubuhi ni shida, wamekaziwa, wanashangaa wataenda wapi. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Wanashangaa kwani Mungu wetu ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapo ni kama ya Ayubu.
Wameteswa sana, wameteswa katika maisha yao, wanashangaa watafanya nini, wanashangaa wataenda wapi. Haleluya. Haya, wacha tuende katika kitabu. Haleluya, Rabbi. Come and have your way upon our lives. Reign upon this place, O Rabbi. Ecclesiastes chapter 3 from verse 4. Niondolee bass kidogo, kidogo bass. Hallelujah. Ecclesiastes chapter 4. Chapter 3, sorry, from verse 4. A time to weep, a time to laugh, a time to mourn, and a time to dance. God has disposed. Mungu ameweka nyakati katika maisha yetu. Na katika hizi nyakati ameweka kuna wakati wa hii, kuna wakati wa hii. Na katika kila wakati ambao Mungu ameweka, kuna wakati ambapo Mungu ameweka wakati wa kulia, wakati wa kutoa majonzi, wakati wa kuvunjika roho. Na Mungu amesababisha haya ili ndiposa atende makusudi yake. Kuna nyakati ambapo kuna watu ambao wako hapa wanapitia wakati wa kulia, wakati wa kutoa majonzi. Haleluya. Kama vile kuna wakati wa kufurahia, hata Mungu anaomba wakati wa kutoa majonzi. Haleluya Rabbi. Wakati ambapo watu wa Mungu wataanza kumlilia kwa uchungu. Haleluya. Hizo ni nyakati ambazo zimewachiliwa. Na hizi nyakati ni za kila mtu. Lazima kila mtu apitie haya. Haleluya. Wakati wa kulia, wa kutoa machozi, wa kushangaa, kwani Mungu wangu uliniacha? Kwani Baba uko wapi? Haleluya Rabbi. Haleluya mashamba. Oh Raboni, oh Marafa. Ni wakati ambapo Mungu ameweka kila mtu anapitia. Kama vile naomba wakati wa kufurahia, mna dance, mnafurahia Mungu. Pia Mungu anaomba wakati wa kulia. Haleluya. Kuna machozi ambayo yamemfikia Mungu, machozi ambayo yanaendelea kulia kila siku na mchana. Kuna machozi ambayo hayaachi kulia. Kuna machozi ambayo hayajaacha mbele ya Mungu. Haleluya Raboni. Oh my Rapha, oh my Omega. Kuna machozi ambayo, haleluya, kama vile Mungu unaweka wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Huyu ni Mungu tu yule yule Ambaye anaweka wakati wa kulia. Oh, mfalme wa wafalme, have mercy on your men, that they may not faint away. Hallelujah. Ili wakaweze Bwana kupata kile ambacho unataka wapate juu ya maisha yao. Hallelujah. The book of Isaiah chapter 48. Hallelujah, Rabbi. 48 from verse 9. For my own sake I delay my wrath. For the sake of my praise I hold it back from you, as not to destroy you completely. See, I have refined you, though not as silver. I have tested you in the furnace of affliction. Yes, for my own sake, for my own sake I do this. How can I let myself be defamed? I will not yield my glory to another. Hallelujah. Mungu anaachilia wakati huu, the times and seasons. Mungu anaacha ile katika watu wake ili ndiposa awafinyange. Kuna watu ambao Mungu anawafinyanga katika kanisa lake. Kuna watu ambao wanafinyangwa so that the name of the Lord haitapata kasoro. Haitapata kasoro huko nje na katika kanisa lake. Na ndiposa Mungu anawafinyanga, anawafinyanga. Na katika kufinyanga wanatoa majonzi. Wanalilia Mungu. Wanalilia Mungu sana. Anawafinyanga. Wanalilia Mungu. Let's hurry up because masaa yanasonga kwa umeme sana. Psalms chapter 50. Psalms chapter 50 from verse 17. Why is God saying this? Let us understand why. Why are you saying this, Father? Because you hate my instruction and cast my words behind you. When you see a thief, you join with him. You throw in your lot with adulteress. You use your mouth for evil. You harness your tongue to deceit. You sit and you testify against your brother and slander your own mother's son. When you did all these things, I kept silent. You thought I was exactly like you. But now I arraign you and I set my accusations before you. Kuna watu ambao, people of God, wacha niwaambie, God is a God who is a discipliner. He is a God who disciplines his child. Anawachapa viboko. Na hivi ndivyo anafanya. Wakati ambapo hata kama umefanya makosa, alafu utubu kwa haraka na uende, na unarudia tena makosa hiyo, alafu unatubu haraka unaenda, alafu tena unarudia tena makosa ile ile, alafu unatubu haraka unaenda. Mungu anakupeleka katika Valley of Achor. Andika Valley of Achor. A-C-H-O-R.
Anakupeleka katika Valley of Aka, ambapo ataanza kukufinyanga. Ndiposa ukuwe right. Kuna watu ambao wanaonekana katika ukuta za moyo yao, kama hii ni ukuta hivi, zinakaa crooked. Sasa hii crooked ni yale ambao wamefanya na wakitubu wanafanya. Sasa Mungu akikuja akiangalia ukuta hii na akipima na ile kitu yake, anaangalia, huyu ana need kutwangwa twangwa hapa na hapa ndio akuwe sabamba. Kuna wale ambao wameshaharibika kabisa katika ukuta hii, kama hivi mawe zimebomoka kabisa, waliachilia shetani kutawala, akabomoa nyuta zao. Sasa Mungu akikuja anaangalia nyuta zao anashangaa, hii kuta hizi ikasaidika tena. Sasa labda tubomoe yote kwanza, tubomoe upande huu na huu na ule. Na katika kubomoa wanalia sana, sababu ni the father anashika mtoto, anachapa moja, anaunda ukuta moja. Hallelujah, Rabbi. Tuende kwa Jeremiah chapter 30 tuone kwa kweli Mungu, why God? 30 from verse 11. Jeremiah chapter 30 from verse 11. I am with you and I will save you, declares the Lord. Though I completely destroy all the nations among which I scatter you, I will not completely destroy you. I will discipline you, but only in due measure. I will not let you go entirely unpunished. Hallelujah. Glory be to the Lord of Lords. Let's go in the book of Isaiah. Isaiah chapter 45. Isaiah 45. Hallelujah. From verse 9. Woe unto those who quarrel with their maker, those who are nothing but potsherds among the potsherds on the ground. Does the clay say to the potter, what are you making? Does your work say, the potter has no hands? Woe unto the one who says to a father, what have you begotten? Or to a mother, what have you brought to birth? 11. This is what the Lord says, the Holy One of Israel and his Maker, concerning things to come. Do you question me about my children? Hallelujah. Or give me orders about the work of my hands? It is I who made the earth. I created mankind on it. My own hands stretched out the heavens. I marshaled the starry hosts. Hallelujah. Nataka kila mmoja ajichunge. Wakati ambapo Mungu anatengeneza kijana fulani ama mwanadada fulani ama mtu mwingine fulani, jichunge isikuwe ni Mungu utakuwa unapigana na yeye wakati ule. Kwa maana wakati ambapo anamtengeneza huyu kijana analia sana, anapata machozi mengi, analilia Mungu, oh Bwana uko wapi? Haleluya. Kumbe ni Mungu anamfanyia kazi, kumbe ni Baba anamtendea kazi katika moyoni mwake. Nawe usisimame pale useme, wewe Baba, angalia huyu. Be careful. Hallelujah. There is three things I want to share with you today. God God disciplines, God mends, and God creates. Mungu akianza kuchapa mtoto, that is discipline. Mungu akianza kutengeneza, that is mending. Mungu akianza kucreate, anaanza from upya. Kuna watu ambao wana discipliniwa peke yake na Mungu. Hawa ni watu ambao Mungu anaangalia. Oh, wewe unafanya kazi ya Mungu, yes. Lakini siku moja unasema unaanguka, unadanganya. Mungu anafanya nini? Anakuchapa. Kuna watu ambao Mungu ana mend. Hawa ni watu ambao they are crooked. Laini zao si mzuri. Na kuna watu ambao Mungu anawacreate, anaunda from the beginning. Hivi ndio Mungu akamwambia Jeremiah, enda kwa muumbaji wa nyungu, enda ukajue mimi ni nani. Alikuwa anaona hivi muumbaji wa nyungu akifanya hivi, anaangalia kama hii nyungu iko sawa, anaona oh, bado haijatokea smart. Anafanya nini? Anavunja tena, anarudi katika udongo, anakusanya tena udongo, anaunda tena nyungu, anaangalia mpaka hiyo nyungu iwe mzuri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nyungu ambazo ziko hapa ambazo bado hazijafikia the standards of their blessings. Sasa wewe uko pale uko pale mbele ya Mungu, unaambia Mungu, woi fafa. Mungu anakuambia niko kazini, tafadhali. Niko kazini kijana. Tulia tu nimalizane na wewe. Wewe uko pale fafae. Kwa sababu anakugrind, anakugrind, anakugrind. Na unasema oi uchungu, pain, suffering. Lakini anakuambia tulia, mtoto tulia, na kutengeneza kidogo. The Lord is making you. Kuna baraka ambazo zinastahili mtu akuwe mature. For a hare cannot receive the blessings until he is mature enough. Sasa ndio afikie ile blessing yake, lazima afanyiwe nini? Aangaliwe tena, avunjwe tena, aanze kutengenezwa tena, atengenezwe, aangaliwe, avunjwe tena, mpaka wakati atakuwa salama. But you come before God complaining. Come before God and you think God is like thee. Oh, I tell you, God is a consuming fire. Hai, mbona hivi ndugu yangu, dada yangu? Hey, wait patiently. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Mungu anajaribu kutuongelesha sahihi. Hallelujah God. Hallelujah Rabbi. Sasa wakiwa katika wakati huu wanalilia Mungu sana, wanaitana juu mbinguni. Twende katika kitabu cha Psalms, kwa Psalms 123. Wakililia Mungu, hivi ndivyo wanalilia Mungu. Wanasema hivi: I lift up my eyes unto you, to you seated enthroned in the heavens, as the eyes of slaves look unto the hand of their master, as the eyes of a female slave look upon the hand of their mistress, so our eyes look unto you, our Lord, our God, till you show us mercy. Alafu wanasema, have mercy on us, Lord. Have mercy on us, for we have endured no end of contempt. We have endured no end of ridicule from the arrogant.
End of contempt from the proud. Hallelujah, my dear Creator. Kwani Mungu si ambaye akipata haya maombi atawarudisha? Hallelujah. Hata ni Mungu ambaye anajawa na huruma tele. Wakati ambapo wanaenda mbele zake wakikuwa mbele yake wanamuita, oh Father, have mercy on us. Hallelujah, Rabbi. Oh, my dear Creator, yale ambayo yanafanyika duniani katika kanisa lake Mungu. Psalm chapter 13 from verse 1 wanasema hivi: How long, Lord? How long, Lord, will you forget me forever? Will you hide your face from me? How long must I wrestle with my thoughts? Day after day, I have sorrow in my heart. How long will my enemy triumph over me? Look on me and answer, Lord my God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika wakati huu wote Baba amenyamaza tu. Hallelujah. Nasema hivi kwa maana ninajua uchungu hii. Hallelujah Rabbi. Hallelujah Mashama. Wakati ambapo unalilia Mungu kwa kweli, unaitana juu mbinguni, na wakati huo ndivyo watu wanakuzunguka, wanakuambia, where is your God? Hallelujah. Wakati mwingine Mungu anakuonyesha vile ambavyo wanafikiri, how they despise you, how they see you as a man or a woman without anything. Lakini katika hii yote, God is silent. Ambia jirani wako, God remains silent. Hallelujah. Mungu ananyamaza tu. Sasa hawa watu wanalilia Mungu wakisema, have mercy, O Lord. Oh, Raboni Ebenezer, have mercy, Jehovah. Adonai, I have endured no end of contempt, no end of ridicule from my enemies. Lord, will you just have mercy, Father? Hallelujah, Rabbi. Hallelujah, my Rapha. Is it this oh my Lord, that comes before you, Father? Every day, every night. Unaangalia haya machozi. Hallelujah, my Rapha. Unaangalia hawa watu wakikulilia usiku na mchana. Hallelujah, Raboni, wakisema, oh Father have mercy. We have endured no end of contempt from our enemies. Hi, Baba. But he is still silent. Ananyamaza tu. Oh, Rabbi. Hallelujah. Alafu hawa watu wanaendelea, wanaendelea, wanamlilia Mungu, hawachoki, wanaendelea.
Mpaka wanafika mahali ya breaking point, wanafika mahali ya kupoteza nguvu, wanafika mahali ya kupoteza nguvu zao, kwa maana wamelilia Mungu sana. Araboni, haleluya. Wanafika mahali ambapo wamebakisha tu kidogo waishe nguvu, watokomee, lakini bado Mungu anakaa chini, anakalia kiti chake cha enzi, ananyamaza akiwaangalia. Tulia tu, ninakutengeneza. Tell your neighbor today, I am working in you. Tell your neighbor today, I am working in you. Ambia jirani wako, ninakutengeneza, tulia. Kwa maana Mungu akiwa juu mbinguni akifanya kazi yake, akitengeneza, wewe unamsumbua pale, oi baba, oi baba, mpaka unaisha nguvu. Anakuambia tulia tu kidogo tu, tulia nikumalizie tu hivi hivi tu, anakupaka rangi saa hiyo. Tell your neighbor, be still and wait. Be still and wait. Creator is upon his throne, for he is a creator. Hallelujah. Hey, masaa yangu inaenda kabisa. Let's go to Job chapter 23. Acha nijaribu kukimbia kidogo, masaa ni mbaya. Hallelujah. Alafu tena wanaendelea kusema hivi. Sasa wanavuka katika upande wa kumuita Mungu, sasa inakuwa sasa ni a complain. Wanaanza ku complain before God. Hivi ndio wanasema. Then Job replied, even today my complaint is bitter. His hand is heavy in spite of my groaning. If I knew where to find him, if I only I could get to his dwelling, I would state my case before him and fill my mouth with arguments. I will find out what he would answer me and consider what he would say unto me. Turuke mpaka 8. Alafu anasema hivi, if I go to the east, he is not there. If I go to the west, I do not find him. When he's at work at the north, I do not see him. When he's at the south, I do not see him. Hallelujah. Job chapter 3. My God, have mercy upon your men. Father, have mercy on us all. From verse 11. Alafu hawamalizi kumuita tu Mungu, wanaendelea kucomplain mbele ya Mungu hivi, kwa maana wamedharau maisha yao sana. Wameita Mungu kwa muda mrefu sana, lakini Mungu hashuki. Wanasema hivi, why did I not perish at birth and die as I came from the womb? Why were the knees to receive me, and the breast I may be nursed? For now I will be lying down in peace. I will be asleep and at rest. Twende mpaka 20, turuke mpaka 20. Why is light given to those who in misery, a life to the bitter of soul, to those who long for death that does not come, who shout for it more than the hidden treasure?
Verse 23. Why is life given to a man whose way is hidden, whom God has hedged in? For the sighing has become my daily food. My groans pour out like water. What I feared has come upon me. What I dreaded has happened to me. I have no peace, no quietness. I have no rest, but only turmoil. Hallelujah, Rabbi. Wakati ambapo Mungu anakupea nyakati ya kulia na nyakati ya kukutengeneza. Nyakati ya kulia na nyakati ya kukutengeneza. Nyakati ya kulia, the time of weeping and mourning is equals to, are you following? The time of weeping and mourning is equal to the time of refining. The time of weeping and mourning is equal to the time wakati ambapo Mungu anakurefine. Kuna watu ambao wanamlilia Mungu wakisema, create in me a pure heart. Wanasahau hiyo mambo. Sasa Mungu anakuja wakati ambapo hawategemei. Kwa maana walisema huko mbeleni, walililia Mungu akamwambia, Father, create in me a pure heart, Lord. Nifunze Baba. Sasa wao wanasahau walisema hivyo. Sasa Mungu ambaye anaenda pole pole, pole pole, anawafikia wakati fulani. Anaanza kuwafinyanga. Walifikiria ni wakati wa baadaye itakuja tu haraka na ipite, lakini Mungu ni Mungu wa pole pole. Ikifika wakati huo anafinyanga katika roho zao mpaka wakuwe kama gold, mpaka wakuwe kama dhahabu. Hallelujah. Hey, masaa yangu imeisha kabisa. Lamentation chapter 3. Sasa nikiwaste time ingine itakuwa shida. Lamentation. Hallelujah, Father. Oh, that you may have mercy on us, God. Chapter 3 from verse 26. Lamentation from verse 3, from verse 26. And the Bible says, it is good to wait quietly for the salvation of the Lord. It is good for a man to bear the yoke when he is young. 28. Let him sit alone in silence, for the Lord has laid it on him. Let him bury his face in the dust. There may yet be hope. Let him offer the cheek to the one who will strike him, and let him be filled with disgrace. Disgrace, sorry. 31. For no one is cast off by the Lord forever. Though he brings grief, he will show compassion. So great is his unfailing love, for he does not willingly bring affliction or grief to anyone. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Lamentation, twende hapo 38. Bado the same three. Is it not from the mouth of the Lord Most High God that both calamities and good things come? Why should the living complain when punished for their sins? Nataka tuende sasa wakati ambapo Mungu anakupeleka katika breaking point. Anakupeleka nafasi nyingine ambayo inaitwa the door of hope. Write upon your books, the door of hope. Isaiah chapter 57. Let us learn and let us understand. Sasa nitaenda haraka sana. Chapter 57 from verse 15. The Bible says, for this is what the high and exalted one says, he who lives forever, whose name is holy. I live in a holy place and high, but also with the one who is contrite and low in spirit, To revive the spirit of the lowly, to revive the heart of the contrite. I will not accuse them forever, nor will I always be angry, for then they will faint away because of me, the very people I have created. I was enraged by their sinful greed. I punished them and hid my face in anger. Yet they kept on their willful sin. I have seen their ways, but I will heal them. I will guide them and restore comfort to Israel's mourners. Twende katika kitabu cha Isaiah 49, chapter 15, 49, 15, sorry. Hallelujah. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion to the child she has born? Though she might forget, I will not forget you. See, I have engraved you on the palms of my hands. Your walls are ever before me. Hallelujah. Twende katika Isaiah 55 from verse 8 to 10. For my thoughts are not your thoughts, neither my ways my ways. As the heavens are higher than of the earth, so are my ways higher than your ways, my thought than your thought. Isaiah 66 from verse 7. Before she goes into labor, she gives birth. Before the pains come upon her, she delivers a son. Who has ever heard such things? Who has ever seen things like this? Can a country be born in a day? Or a nation be brought forth in a moment? Yet no sooner is Zion in labor than she gives birth to her children. Do I bring the moment of birth, and do I not deliver? Do I close up the womb when I bring to delivery? Isaiah 62 from verse 4. No longer will they be called deserted, or your land be desolate, but you will be called Hephzibah, and your land Beulah, for the Lord will take delight in you, and your land will be married. Glory be to God. Before I finish, there is some takeaway. Number one, have patience. Number two, wait. Number three, be contrite of heart. These are main points ambazo utapata. Sasa, hallelujah. I want, kama hujasikiza neno yote ambayo tumesema sasa, nataka usikize sasa. Hallelujah. Music kidogo tu, kidogo tu. Nataka tu tukuwe tuna moment. You think about everything that you've been through. Just for a minute. Just close your eyes. Anza kufikiria. Ni mangapi? Ni mangapi Baba? Anza kuwa na mafikra ya kumtumainia Mungu. Hallelujah. Anza kufikiria what a man thinking, so he is. Anza kufikiria mambo mazuri sasa. Hallelujah. I want you to tell your neighbor, quiet, be quiet now. Nyamaza sasa. Ambia your jirani tafadhali. Tafadhali sasa, let us be quiet. Bwana Yesu asifiwe. Let our thoughts be quiet now. Not for me, for the Holy Spirit. Quiet your thoughts now. Quiet your thoughts now. Hallelujah. Father, now come and have your way. Naye Mungu akasema hivi, that I have remembered them. I have remembered those who have called me for a long period of time. Nimewakumbuka sasa.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Quiet your thoughts now. Now, I want you to open your mind to the Holy Spirit now. Hallelujah, Rabbi. Naye Mungu akasema, your thoughts are not my thoughts. Yale ambayo ulifikiria nitapitia hapo, si mimi. For this is my ways to refine you, to refine you, to refine you. I will refine you. Those are my thoughts. Hayo ndiyo mapenzi yangu. Ndivyo ukimaliza haya uwe jinsi ambavyo mimi ninataka. As the rains come down from heavens, so is my word. Haitarudia Mungu kama haijatenda mapenzi yake. Hallelujah, Rabbi. Oh, my dear Father, come and have your way, Father. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now see what the Lord is saying. You will no longer be called deserted. You will be called Hephzibah and Beulah. For you are now married. For you are now remembered. Hallelujah. Hallelujah, Rabbi. Let the power of the Holy Spirit come now. But for you to be conquerors, but for you to conquer, you must arise. You must arise. Arise. Arise, little brother. Arise, little daughter. Arise, my sister. Arise and fight. Hallelujah, Rabboni. Arise and fight. Like Joshua. Akaambiwa hivi na Mungu, now take courage. Go to your Canaan and conquer. I say thee unto thee. Hallelujah. God has helped you. Go and conquer. How can you conquer a nation if you have not conquered your thoughts? How can you conquer a nation if you have not conquered your eyes or your tongue or your flesh? Hallelujah. Kuna wakati kuna watu ambao wana face a giant before them. Hizi ni maroho ambazo zimeinuka sana juu yao na zimekaa juu yao. Nao hivi ndio Mungu anasema, watu wangu, arise like Joshua and fight. Take courage and take your Canaan. Pitia Yeriko, pitia Ai, enda uchukue Yerusalemu, Kanaani chukua. Go and subdue. Go and conquer. Go and conquer. Go and conquer. Hallelujah. Hallelujah. Watu ambao wanapigana na giant bigger than them. Say these words unto these giants. Hallelujah. Hallelujah. Father, oh, these strongholds before me, Father, they are so high. I have no power to defeat them, Father. They are so big than me. So big than me, Father. Oh, my Lord. But I come against every stronghold, every powers, every name, every dominion, every principality in the name of Jesus Christ. For the name of Jesus Christ shall be a sign and a wonder. May God bless you all.